Ni Talent TV, langu jina Ali Mshana, karibu ni kusogezee baadhi ya matukio ya mchezo jana baina ya Simba Sport Club dhidi ya Jamhuri, mchezo ambao ulitamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lilikuwa kimiani na Jean Baleke mnamo dakika ya 46 kabla ya mapumziko. Tukianza na kikosi cha jana ambacho kilianza, hii ni habari picha Tukianza na kikosi cha jana cha Simba ambacho kilianza, golini alisimama Ayub Lakred, lakini Shomari Kapombe akichukua kitambaa kile cha captain, Israel Patrick Mwenda, Che Malone, lakini pia Kenneth Wilson Juma, Fabrice Luamba Ngoma, Luis Jose Miquissone, Abdallah, lakini Jean Baleke akisimama vizuri kabisa pale namba 9, lakini Ntibazonkiza na Wilsomba Onana. Kwa upande wa substitution ama wachezaji wale wa akiba, Ali Salim, Duchu, Kazi, Babakar, Karabaka, Chilunda, Musa, Firi na John Raphael Bocco. Kwa mchezo ukaweza kuanza vizuri kabisa na mambo yalikuwa ni mazuri kabisa. Mnamo dakika ya 46 Jean Otus Baleke aliweza kufunga goli ambalo lilipelekea timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ilikuwa ni hatua ya robo finali. Kumbuka pia mchezo wa awali mapema kabisa Singida Fountain Gate waliweza kuibandika magoli 2-1 Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tunaona mashabiki waliweza kujitokeza vyema kabisa kwa ajili ya kuisupport timu yao. Naona mashabiki kina dada wa Simba pia hao, tazama picha hizo, unaona kabisa waliweza kujitokeza wakionyesha support kubwa kule visiwani Zanzibar kwenye dimba la Amani, New Amani Complex, uwanja ambao ulizinduliwa pia kwa ajili ya michuano hii ya Mapinduzi Cup ambayo itatamatika tarehe 14 kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo video picha unaitazama hapo, namuona pia mashabiki mbalimbali, mzungu huyo, watu mbalimbali wametokea tu kwa ajili ya kuisupport timu yao. Kumbuka pia klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao waliweza kuondolewa mapema kabisa. Waliweza kuondolewa mapema kabisa hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba anaingia hatua inayofuata, lakini kwa support kubwa ya mashabiki kama ambavyo unaweza kutazama picha hizo hapo, picha mbalimbali hizo za mashabiki wa Simba Sport Club. Lakini tukirudi kwenye mita 100, namuona Wilson Onana akiwa na kabana kabana, pia picha yake hiyo naitazama, matukio mbalimbali. Lakini pia Saido Ntibazonkiza, wanamuita Godfather wa Bujumbura. Shomari Kapombe pia namuona akifanya vyema kuhakikisha anaipa timu yake ushindi kabisa. Lakini Jean Baleke naye akihakikisha kila jambo linaenda sawa kabisa. Mpira ambao aliupiga kwa kichwa fulani hivi kinata kama sekunde 3 kusubiria mpira ambao ni cross ilipigwa na Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone Conboi akihakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kabisa. Lakini pia kumbuka ni cross ambayo ilipigwa kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma, ikakoswa na mabeki pale walinzi wa Jamhuri, ikamfikia Luis Jose Miquissone na yeye akaamua kuirudisha ile cross ambayo iliweza kuzaa bao lile la kuongoza, lakini pia bao la ushindi. Lakini pia timu ya jana tuliona mabadiliko mengi sana, tukimwona upande wa Mohamed Hussein akiwa ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambayo inasafiri kuelekea huko Ivory Coast kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Basi mambo yatakuwa ni mazuri kabisa huko. Namuona Mohamed Hussein akitoka, lakini Israel Patrick Mwenda akiingia. Mabadiliko ni mengi sana. Lakini pia matukio mengine tumeona kwa mara ya pili katika mchezo minne Simba ambayo imecheza, moja kati ya mchezaji wao kiungo namba 6 Fabrice Luamba Ngoma amechukua mchezaji bora wa mchezo. Ni michezo katika michezo minne Mapinduzi Cup ambayo Fabrice Ngoma amecheza, basi ameweza kuchukua kitita chake kile kabisa, sijui ni milioni 1 ile ama 100,000, ameweza kuchukua mchezaji bora mara mbili. Sawa. Lakini pia baada ya kutambulishwa jana, kutangazwa rasmi, mchezaji Ladack Chasambi aliweza kufanya mazoezi mepesi mepesi licha ya kwamba kuweza na kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Chasambi pia picha zake unazitazama hapo. Lakini pia Karabaka aliweza kucheza mchezo wa jana na aliwasumbua sana. Lakini Babakar Sarr baada ya kutambulishwa siku kama 3 zilizopita, naye jana aliweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamevaa uzi mwekundu dhidi ya Jamhuri. Kwa hiyo ni matukio muhimu ambayo nimeona sio vibaya kukusogezea habari, picha hizo zitazame kupitia hapa hapa T Talent TV, Talent Media. Langu jina Ali Mshana. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia unaweza kunifuatilia kunako mitandao yangu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia TikTok. Nasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana. Mimi sina la ziada. Asante kwa wewe ambao umekaa na sisi kwa takriban dakika chache hizi, fahamu kile ambacho kipo na kimetokea. Mimi nikutakie mtazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Asante na kwaheri.